Wazee wa Yanga hawakuwa na hoja yoyote ya msingi na pia inanipa mashaka kwenye uelewa wao wa mpira kwamba uko kwa level gani. Wale ni mashabiki wa Yanga ila hawajui mpira. Yaani wale wanaijua Yanga kama club na wanaishabikia Yanga kama club.
Okay.
Ila hawajui mpira ukoje, na ndio maana huwa mara nyingi wamekuwa wanatoka kulalamika. Sijaona hoja yao ya msingi ni nini ambacho wamekileta kwa watu. Kwa sababu unakuja kumlaumu mchambuzi ambaye anafanya kazi yake ya kuichambua Young Africans. Huyo huyo mchambuzi ndio ambaye anawasaidia nyie Yanga kuwaambia madhaifu yenu ili muweze kubadilika. Huyo huyo mchambuzi ndiye ambaye wakati mwingine anawapa pia na ushauri na kuwaletea mifano ya timu zingine ili muweze kuiga na muweze kufika sehemu fulani.
Yes.
Huyo huyo mzee ambaye ni shabiki ndio ambaye anakuja kuilaumu mpaka TFF kutengeneza double standard, wakati Yanga ndio timu pia ambayo mara nyingi imekuwa ikinufaika na kutokuwa na double standard. Yaani Yanga na Simba ndio wanufaika wakubwa wa kutokuwa na double standard.
Kwa hiyo kwa maana kama kuna double standard basi zinawafavor zaidi Simba na Yanga.
Simba na Yanga, yes.
Okay.
Manake hao ndio ambao wananufaika zaidi na hizo double standard. Kwa hiyo kuna vitu vingine wakati mwingine inabidi pia wanapokuja kuzungumza mbele za watu wajue wanakuja kuzungumza nini.
Okay.
Na ndio maana mimi kidogo napata wasiwasi na viongozi wa Yanga, kwa nini wanaruhusu wazee wazungumze mara kwa mara? Wangeachana na hayo mambo ya kuwapa nafasi wazee kuzungumza. Kwa sababu mpira una taratibu zake na una namna yake ya kuzungumza. Sio kila mtu anaweza kuzungumzia mpira. Leo mtu analalamika Yanga kuchambuliwa. Ya okay, unataka Yanga ifanyweje? Isisemwe. Yanga ni klabu ya mpira wa miguu na Yanga haijaanza kuchambuliwa leo. Yanga imeanza kuchambuliwa tangu miaka iliyopita huko. Kabla hata hawa ambao ni leo ni viongozi wa Yanga hawajazaliwa, Yanga ilikuwa inachambuliwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo lawama ambazo wazee wamezitoa ni lawama ambazo kwangu hazina msingi, kwa sababu hata vitu ambavyo pia wamevizungumza sio vitu vya msingi pia vile vile ni vitu ambavyo vinakuja tu kuleta tu pressure au kupoteza au kupoteza upepo wa kitu fulani. Unajua hawa wazee wameletwa kimkakati hawa. Ai, hawajaja tu hivi hivi.
Ah. Huh?
Hawa wameletwa kimkakati ili kufifisha swala la Singida na Yanga, inabidi wazee waje wazungumze ili kulevo mambo yaweze kwenda sawa.
Eh. Ah.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakitazama. Kwa sababu vitu vyote ambavyo wamezungumza ni vitu ambavyo havipo. Yaani leo wewe Ally Kamwe kuitwa kwenye kamati ya maadili, lazima aitwe kwa sababu kakosea. Manara aliitwa kwenye kamati ya maadili akafungiwa, ni kwa sababu alikosea. Ally Kamwe aliitwa kamati ya maadili na kuna uwezekano wa Ally Kamwe kufungiwa kwa sababu alikuwa amekosea.
Yes.
Leo Yanga inavyochambuliwa kwamba inaruhusu magoli, ni kweli inaruhusu magoli, sio uongo. Yanga kuhusu kukosa nafasi, kweli inakosa nafasi, sio uongo.
Yes.
Yanga inacheza vibaya ni fact, sio uongo, sio opinion hiyo. Ni ndio uhalisia wa kile kinachoonekana. Kwa hiyo wanapokuja kuvilalamikia, wanakuja kulalamikia vitu ambavyo vipo vinaonekana kwenye klabu yao, lakini huu ni mkakati uliotengenezwa kuja kufifisha swala la Yanga na Singida kwa sababu linawahusu wao moja kwa moja. Kwa nini miaka yote hawataki kuzungumza? Baada ya Yanga kukosa, baada ya Singida kupanga kikosi cha pili, ndo wazee wanakuja kuzungumza kwa sababu watu walalamika kwenye mitandao ya kijamii. Yaani wamekuja tu kimkakati fulani ili kuzima jambo fulani, lakini sio kwamba eti wamekuja na hoja ya msingi kwamba watu wawe bize kuisikiliza. Watu wamekuja kuleta hoja za ajabu ili watu waweze kujadili hizo hoja za ajabu ambazo zimeletwa mezani, waache kuhoji vitu vya msingi ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko kwenye soka letu.